Nilifeli kwa sababu ya kusahau. Si ni kweli? Na ulipofeli hapo ndio mazima maisha yote yako yameliwa, hasara ya kusahau imeugharimu. Umekosa nafasi, umekosa kipengele. Ndio nilipitia lakini nimepitiwa. Nani amekupitia kusahau kanipitia? Akikupitia ujue imekula kwako. Kusahau ni adui mmoja mbaya sana ambaye hajatazamwa sana na macho mengi, hajazingatiwa kwamba huyu ni adui hapa. Wakati wa kawaida, nimesahau, yani simple tu, nimesahau. Kwa hiyo unaona kama vile kusahau ni kama ni kinga, ni ngao nzuri tu ya kukuweka sawa, kwamba nikisema nimesahau nitaeleweka. Kwa hiyo nimesahau, inaonekana kama kusahau waga hapewi adhabu. Kusahau inaonekana kama tu ni unamweka pale, halafu basi kana nimesahau bahati mbaya. Halafu bahati mbaya mwenzake anakuja hapo, wanashirikiana na kusahau na kupitiwa, wanaunganisha pale, wanakuwa watatu, kusahau, kupitiwa na bahati mbaya, wanakaa pale ndani, wanaleta mabaya kwenye maisha ya mtu. Mkamba ni bahati mbaya hiyo. Mtu amekufa sasa, pia ni bahati mbaya tu, ilikuwa bahati mbaya. Lakini uhai umeshaondoka, sio? Huyo bahati mbaya anakaaga pale, angejulikana kwamba ana madhara makubwa sana, tusingemruhusu kukaa kwenye maisha ya kwetu pote pale kwenye maisha. Tungejitahidi kabisa kumdhibiti kusahau kwenye akili zetu. Kusahau akishakaa kwenye akili amekula maisha. I'm telling you. Sasa kusahau ni mdudu mmoja hivi ambaye ni adui mkubwa sana na mwenye madhara makubwa sana kwa maisha ya mwanadamu. We know this now. Lakini ameleta hasara kubwa sana kwenye maisha. Ukimtazama utakuta kusahau. Kwa nini kimekuwa hivi kusahau? Kwa nini nimekuwa hivi kupitiwa? Kwa nini nimekuwa hivi ni bahati mbaya? Hawa bahati mbaya kusahau, hawa utakuta nyuma yake wanafuatana na hasara na madhara. Wanachosababisha, wanachokizalisha matunda ya kusahau ni hasara kubwa, ndio matunda yake. Yaani anafuatana na hasara. Kusahau anafuatana na hasara. Kusahau amekula maisha ya watu. Kusahau ameharibu maisha ya watu. Kusahau ameleta matokeo mabaya kwenye maisha. Kusahau hafai kabisa kuachwa. Na nisikia vizuri, lakini ni kweli ananyemeleaga kwenye akili, lakini kusahau mwenzake ni akili, yani bidhaa yake ni akiambia na sababu asingefanya popote pale sema ashughulike na akili. Kusahau anashughulika na akili.